Junda TV.
Ndugu yangu Kennedy, kivyangu mimi na mtizamo wangu katika siasa za gatuzi la Mombasa, gavana aliye mamlakani, sijui ni kitu gani anaweza kusimama mbele yangu akaniconvince aniambie nilifanya na nikafanya na nikifanya. Hakuna. Nikupe tu mfano mmoja. Ukienda pale kwetu Kongowea, tuko na hospitali ya manispaa iko pale. Ile hospitali iko na allocation inapatiwa kila mwaka. Hizo pesa zinaenda wapi?
Unamaanisha hakuna development.
Hakuna. Hospitali ya umma imegeuka parking ya magari. Hospitali ya umma imegeuka mahali kwa watu kwenda kujipumzisha.
You mean sasa hii ni mandhari watu?
Ni mandhari imekuwa ni kama Kengeleni, bustani ya Kengeleni.
Junda TV.
Yes, good evening once again. Hapa ni Junda TV. Ni mwenzenu Ibrahim Kennedy Okome katika studio zetu siku ya leo jioni ya leo, sema kwamba ni asante, karibuni tena wana Junda na watazamaji wa Mombasa. Katika studio zetu leo tumetembelewa na mgeni kama kawaida, huwa tuko na wageni na ndugu yetu ametutembelea. Hakika kutokana na ile jinsi tunavyoangaza changamoto zetu za hapa na pale, tumepata kupata kiongozi ambaye ndugu yetu kutoka sehemu za Kongowea pia ambaye ni mkaazi wa Junda pia, na nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mungu kwa sababu ya kuja kwake na watazamaji wote, bila kusahau kuambia kwamba always make sure that you subscribe and you like and you share zile ambazo tunafanya hizo interview zote. Katika studio zetu siku ya leo tuko na ndugu yetu ambaye tunampenda sana, rafiki yangu wa karibu zaidi, na tumefanya mambo mengi pamoja. Mimi siwezi nitambulisha jina lake kwa sababu ana majina yake na atawaeleza kama tukiwa katika hii studio yetu. So asante sana ndugu yangu kwa kuja studio. Nashukuru sana kwa kuja kwako ndugu yangu.
Asante sana, shukrani sana, asante,
Karibu sana kiongozi katika studio zetu.
asante sana.
Yes.
Nafurahia sana kunikaribisha katika Junda TV, na ndio mara yangu ya kwanza kwa kufika katika hii station.
Yes. Mm-hmm.
Mara mingi tunaionelea tu kwa mitandao mitandao, naifuatilizia tu polepole, lakini furaha yangu leo nimeweza kujumuika nanyi ili tuweze kuongeleshana masuala mbalimbali hapa na pale.
Yes. Yes.
Na kabla sijaendelea zaidi, mimi kwa majina naitwa Martin Kelly, mfanyi biashara pale Kongowea, na mkaaji wa Junda.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Yes.
Aha. Nadhani mmeelezwa vizuri kwamba huyu ni mkazi wa Junda na ni mfanya biashara pale Kongowea. Nao watu wanapenda kujua ya kwamba Kelly ni nani.
Okay.
Watu wanapenda kujua mbona Kelly amekuja studio za Junda.
Okay.
Watu wangependa kujua kwa nini Kelly leo amejitokeza, ana jambo gani la kuambia watu hususan kuhusu Kongowea, kuhusu Junda ama Mombasa mzima ama tuseme Kenya mzima.
Okay.
Je, wanaulizana, najua wataulizana maswali ya kwamba mbona Kelly amefika studio, ni kwa sababu gani amefika studio na ni nini kimempeleka studio? Karibu sana.
Kwanza niseme hivi, nianze na kusema hivi.
Mm.
Mimi nimezaliwa pale Kongowea na wazazi wangu miaka ya 80.
Yes. Mm-hmm.
Mamangu mzazi na babangu mzazi wakifanya maeneo ya Ruiru pale Mkomani, wakati huo kukiwa hakuna Mkomani, ikiwa ni Kongowea.
Uh-huh. Uh-huh.
So katika malezi yangu nimekulia pale Kongowea.
Mm-hmm.
Baadaye wazazi wangu wakanipeleka nyumbani, nikasomea nyumbani.
Mm-hmm. Yes.
So Kongowea ni kama nyumbani na ni mahali nimekulia na ni mtaa ambao nimekulia.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kwa upande mwingine, katika maisha yangu nimeishi kuishi Junda, eneo la Falcon hapo.
Yes. Mm-hmm. Okay.
Nimeishi pale takriban miaka 15.
Okay.
So Junda pia naijua, ni sehemu nimeitembea sana, nimetangamana na marafiki wengi.
Mm-hmm. Yes.
Hata nakumbuka pia nawe kuna wakati fulani tulikuwa na maombolezi ya dada yetu mmoja ambaye alifariki mwaka jana.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Tulishirikiana na wewe kama mkaaji wa Junda, nikiwa katibu mkuu wako na wewe ukiwa chairman wangu katika mipangilio ya mazishi ya mwenda zake.
Yes, kabisa. Eh, bana.
So Junda mimi si mgeni.
Yes.
Junda mimi ni mwenyeji na tumeinvest tu hapa hapa Junda.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni vile tu kazi zetu mingi ziko maeneo ya Kongowea, eneo bunge la Nyali.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Yeah.
Okay, kuna jambo moja ambalo umelisema kwamba wewe ni mkazi wa Junda na umekaa Junda kwa muda fulani.
Yes.
Mheshimiwa, katika ile tafsira yako kama kiongozi, kama kijana ambao ametokea Junda, of course Kwa sababu ukisema umekuwa Falcon more than 15 years, it means kwamba wewe ni kijana ambaye umetokea Junda, ujana wako umeufanyia Junda, si kweli?
Kweli.
Kule ni kazi. Je, katika taswira yako kama wewe kiongozi, je, unaona kwamba Junda tuko na some transformation kidogo? Unaona kwamba kuna changes kidogo in terms of development? Unaona pengine kuna vitu ambavyo vimebadilika kutoka ile miaka 15 ambayo imepita hapo nyuma mpaka sasa?
Mimi katika mtizamo wangu, Junda imekuwa na shida moja kubwa. Shida ambayo imetawala Junda ni ukabila.
Kabila.
Ukabila umekithiri sana katika hii Junda, kwa sababu tangu nilipofahamu siasa za Junda wakati wa Mheshimiwa Bwire, kulikuwa na changamoto kubwa sana. Na leo hii ambapo pia tuko na Mheshimiwa Kai, pia kuna changamoto kubwa vile. So unapata ule ukabila umelemaza maendeleo katika eneo la Junda. Na unapata yoyote ambayo anachaguliwa katika eneo la Junda ana himaya yake ameitengeneza kwa minajili ya misingi ya kikabila. So unapata asipotimiza mahitaji ya wale watu wake kulingana vile walikuwa wamekaa chini kama kijamii, maendeleo yanalemaa. Na unapata baadhi ya watu wengine ambao si wa kabila wa kiongozi ambao amechaguliwa pale ndio wanaumia. Yeah.
Wow. So hiyo ni taswira ya kiongozi ambao amekuja hapa studio kutuambia kwamba katika siasa za Junda, tuseme katika hali ya kukua kwa Junda ama kima maendeleo, kumekuwa na vizuizi na kizuizi kikubwa kimekuwa ni kabila, ukabila.
Ukabila.
Yule anayekuja kila wakati anaenda kufavour familia ya kwao, anasema kwamba mimi ni Mbaluya, nasimama na Wabaluya wenzangu, mimi ni Mijikenda, nasimama na Mijikenda, na kulikuwa na Onje pia akasema mimi ni Mjaluo, nasimama na Wajaluo wenzangu, ambapo mtu kama mimi sasa ambayo niko neutral, mimi sina ukabila ndani yangu, wanaambia watu kila siku ukabila mimi sina, mimi nafanya kazi na mtu yoyote, so inamaanisha mimi naumia.
Sawa. Huo ndio ukweli wa mambo, kwa sababu ninapotizama hali ya siasa ya miaka ya nyuma, mwaka wa 2017, wakati wa Mheshimiwa Bwire, kulikuwa na matatizo mengi sana. I mean 2013 kulikuwa na matatizo mengi sana kwa sababu Bwire alijenga himaya kuwa yeye ni Mmanyala na akazingirwa na hiyo kabila, na katika kipindi chake cha miaka 5 hakuna kitu alifanyia watu wa Junda
isipokuwa ile himaya yake, Na nikikuuliza maybe kidogo tu swali la uzushi, na je, wale jamii yake sasa ile ukiwauliza ya kwamba kuna mahali mlisaidika, je, kuna ushawahi uliza mmoja ukapata maswali ukapata majibu?
isipokuwa tu ile himaya yake. Kivyangu mimi Kivyangu mimi, kwa sababu baadhi yao ni marafiki zangu, kuna baadhi yao walifaidika, Wachache, lakini wengine hawakufaidika kwa sababu wengi wao waliweka matumaini ya kimaisha kwa huyo kiongozi, wakasahau kuwa Bwire hajachaguliwa na jamii, amechaguliwa na watu wa Junda wote.
Wachache.
Ndipo maendeleo yakalemaza. Angalia tu kwa mfano ofisi yake mahali ilikuwa, unapata ofisi ya mheshimiwa ni kama bedsitter, na ni mtu kiongozi umechaguliwa na halaiki na wenyeji wa Junda.
Tuache mambo ya Junda, maana naona tukiingia kwa mambo ya Junda tunaweza potea tukasahau kabisa.
Yes.
Okay, wacha nikuulize kiongozi ambao umefika katika studio zetu, ndugu yetu Kelly.
Yes.
Hivi tuseme safari yako ya uongozi unaanza lini? Kwa sababu nimekuona umekuwa katika siasa hii 2022, umekuwa katika mlingo, umekuwa ukipigana, ukapambana pale Kongowea, na maybe katika hali zako za kisiasa ni nini kilikuvutia sana kuingia katika siasa? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, na ningependa sana tueleze ni nini kikubwa ambacho unaona kwamba unaweza badilisha pale Kongowea ambao hakijabadilishwa na ule ambao kipo kwa sasa?
Jambo la kwanza, nilipofahamu siasa, mimi tangu nizaliwe na mamangu na ama wazazi wangu, sijaipigia kura kwetu nyumbani mahali nimezaliwa Makueni. Na takriban miaka 20 nikipiga kura. Kura yangu ya kwanza nilipiga mwaka 2002 wakati wa Kibaki. Japokuwa nilikuwa mchanga sana kisiasa, lakini nilipiga kura wakati huo kwa niaba, kwa sababu nilikuwa namuenzi sana marehemu Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga. Nilikuwa nampenda sana. Mara yangu ya kwanza nikapiga kura 02, 07 nikapiga. 2013 ndio hisia za kisiasa zilianza kuniingia.
Wakati huo tukiwa na URP na TNA. Nilikuwa mkereketwa mkuu sana wa URP, chama chake Mheshimiwa Rais Ya,
ambayo ni rais siku wakati huo, lakini alikuwa waziri.
Alikuwa waziri. Na wakati huo katika siasa za chama nikaweza kuteuliwa kama youth kurepresent Kongowea Ward na chama cha URP. So hapo kidogo siasa zikaniingia kidogo. Vile vile huo mwaka wa 2013 tulikuwa na mgombea mmoja alikuwa anaitwa Yasir Nur na tiketi ya UDA. URP hatukuwa na mgombea katika kiti cha ubunge eneo la Nyali.
Na mgombea
So tuliweza kushirikiana kwa ukaribu sana wakati wa TNA ikiwa imepamba moto sana. Na kwa bahati nzuri alikufanikiwa. Ila Mheshimiwa Yasir Nur alipata nafasi ya pili. Akashindwa na Mheshimiwa Awiti Jobo.
Oh, Jobo Jobo.
So pale pale siasa pia na ikawa imeanza kuniingia. Mwaka wa 2017 siasa ndio ikaanza kuingia katika, ikaanza kukita mizizi. Wakati huo nikimuunga mkono Mheshimiwa Hassan Omar Sarai akitaka, akiwa ametokezea useneta, anaenda ugavana na tiketi ya Wiper.
Yes, nakumbuka vizuri.
Tukaja tukashindwa, sikufa moyo. 2022 tukarudi katika siasa. So pale ndio nilikita mizizi vizuri. 2022, jambo la kwanza nilijaribu kusimama Kongowea. Lakini kwa ule uwiano tukakaa chini na baadhi ya ambao walikuwa tunataka viti, tukakubaliana. Mimi nikaamua acha nijiondoe, nipishe mwenzangu. Nikaona si vyema tugawanye hizi kura. Lakini kwa bahati nzuri nikabahatika, nikapewa coordinator wa chama cha UDA katika Kongowea Ward. So nikawa mimi ni coordinator wa chama tawala cha UDA. Piga siasa pale. Sasa pale ndio nilipata kutangamana na nikapata umaarufu. Kwa sababu kauli mbiu kuu yetu na rais ilikuwa ni kila coordinator wa chama lazima adeliver MCA katika ward yake.
Katika ward yake.
Na katika Mombasa tuna MCAs tu wanne wa chama tawala cha UDA.
UDA.
Tukianza na huyu hapa Junda, tunaenda Mtopanga, tunaenda Kongowea, tunaenda Chuda.
Mtopanga, Kongowea, Chuda.
So it's only Mheshimiwa Mwaura ambaye ametokezea Kongowea alichaguliwa katika Nyali constituency na chama cha UDA. So ilibidi ushirikiano wangu na yeye manuve ile kiti.
Mudeliver, mpatiane.
Deliver ile kiti. Yes.
Haya Ken, naona mambo si mabaya sana katika studio zetu tena. Tunasema kiongozi wetu amekuja siku ya leo na mnamsikiza maneno yake ni mazito sana. Kiongozi, unajua katika siasa kuna mambo mengi.
Kweli.
Na ulifanya jambo la busara sana kumwita mwenzako na kukaa chini kusikilizana. Je, kama wewe umekuwa katika siasa, katika ulingo wa siasa kwa muda sasa, nadhani sio kama umesema umekuwa kwa siasa kutoka 2020 to 2022, 202.
Yes.
It means umekaa zaidi ya miaka 30 sasa. Na katika ule usiasa ushawahi ona watu wangapi? Yani katika ule usiasa wako wewe venye umekuwa katika siasa, umepigana hapa na pale, ukafika wakati mmeitana mkasema, ah, wacha tukae tupatie mtu fulani kile kiti. Je, katika taswira zako ni watu wangapi wanaweza fanya jambo lile kisiasa? Wewe venye unajua siasa za Kenya, tuongelee sasa siasa za Kenya, wacha hizi siasa za mtaani.
Ni ngumu, ni ngumu sana kwa sababu ni ngumu, lakini upande wangu nimejaribu sana kwa sababu mwaka wa 2024 tumekuwa na siasa za chama grassroots. Tumekuwa na siasa za chama na nilikuwa nagombea kiti cha uwenyekiti wa UDA.
Chairmanship.
Chairmanship katika eneo bunge la Nyali. Na nilihisi kabisa katika kinyang'anyiro kile hakuna angeweza kunishinda kulingana na networking yangu na kulingana na vile nilikuwa na uhusiano wangu na watu pale mashinani. So nilipiga siasa yangu vizuri sana mwaka wa 2024. Kwa bahati nzuri ama mbaya, chama kikaahirisha uchaguzi. Mwaka wa 2025 uchaguzi ukatangazwa upo. Tukapiga siasa na kwa bahati mbaya Mheshimiwa Mwaura akaja kuingilia pale katikati, anataka kile kiti cha uwenyekiti. Baada ya kuwa nimekaa chini na yeye, tukakubaliana kuwa Nipe nafasi kwa sababu mimi nikupatia nafasi.
Nilikupatia nafasi, ehe.
Yes, na nikakupatia support yangu. Nipe nafasi na mimi kidogo nijaribu kuonja hii keki, nitembee na hao watu.
Hii kiti.
Lakini ilikuwa ni shida kubwa sana.
Ndugu yangu akataa kabisa.
Alikataa kabisa.
So unasema kwa ufupi usaliti upo katika siasa.
Mkubwa sana. Mimi nimeutestify, naweza testify usaliti upo katika siasa vizuri sana.
Unasema usaliti sio jambo geni katika siasa.
upo katika si jambo geni. Na ukiwa Kubali.
Yaani ukisalitiwa wewe kubali.
Ni kama vile Waswahili wanakuambia lugha ya mtaani, ukichengwa tulia. Tafuta wako pia na uchenge.
Sasa wakati huo jamaa akasema pia nataka hicho kitu. Licha ya kwamba yeye ni sitting MCA. Akasema pia nataka uchama.
Na unajua katiba yetu ya chama cha UDA inasema, ipo wazi kuwa kiongozi yeyote ambaye amechaguliwa ama yuko katika mamlakani na chama cha UDA si wa kuchaguliwa. Si wa kuchaguliwa. Lakini sijui ilikuwaje, jamaa akaingilia pale katikati. Alipoingilia pale katikati, tulibidi tukaitwa na katibu mkuu wa chama, tukakalishwa chini. Tulipokalishwa chini, mimi nikamwambia katibu mkuu wa chama kuwa ni sawa sawa, lakini nipe muda nirudie wale watu wangu, tukaongeleshane na wao. Lakini niliporudi kwa watu wangu waliniambia hakuna, kama ni mbaya ni mbaya, hakuna kurudi nyuma. Kasonge hivyo hivyo.
Fire, fire.
Mbaya mbaya. Kama ni noma ni noma.
Siasa.
Nikasema, wa. Na unajua katika siasa nguvu, kama vile Waswahili wanasema nguvu ya maji ni mawe, katika siasa nguvu ya siasa ni watu wako ambao wanakupatia backup.
Kabisa.
So baada ya kuwa tumeongeleshana, tukakaa chini ya boardroom conversation na Mheshimiwa Mwaura, bla bla bla, tukaongeleshana, bado kukawa kuna vita vya baridi baina ya timu yangu na timu yake. Na mi nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru sana katibu mkuu wa chama kwa sababu alijaribu kuleta uwiano kati yangu na Mheshimiwa Mwaura.
Yes, yes.
Lakini zile timu yangu na yake bado zilizidi kugongana. Mwisho wa siku uchaguzi ukafika. Ulipofika, ninapokuambia usaliti, mimi nimeuonja katika siasa, nimeuonja.
Unasema until you get to To be in that game, you will never understand what is it.
Yes, nimeuonja. Lazima. So tulipoanza uchaguzi, na uchaguzi wetu wa chama tawala unaanzia pale chini, mahali unapigia kura yako. Mimi kituo changu cha upigaji kura kiko pale ni Municipal Social Hall katika ward ya Kongowea. So ilikuwa ni lazima mimi nipite katika kituo changu ndio nipande katika ward level, alafu niende sasa nikagombee uchairman pale juu. Naye mheshimiwa ambaye tunapingana na yeye hahitaji kupigiwa kura katika kituo chake. Yeye anahitaji tukakutane tu pale mbele tumalizane.
Malizane naye. So it means yeye ashatengeza, yani kwake tayari kuko clear.
Kuko clear. Vile vile changamoto kubwa ambayo nilikuwa nayo ni kuwa katika uchaguzi wa pale mashinani, katika polling station yangu, lazima nipigiwe kura ni mwanachama wa UDA na mpigaji kura katika kile kituo.
Yes.
Katika Kongowea tuna vituo sita. So ilikuwa kwanza nipite katika kituo changu, nikishapita ndio tuende election awamu ya pili. Awamu ya pili tuko na vituo sita katika Kongowea Ward.
Yes.
Hivyo vituo sita, tuko na Kengeleni, tuko na Municipal, Methodist, na Uwanja wa Mbuzi, Kongowea Primary na Kongowea Secondary. Na kila kituo lazima kichaguliwe delegate wa chama 20. Kwa hivyo ni watu 120. So watu 120 sasa, nikienda katika ward level, singekuwa na ushawishi wa kurudi mashinani niambie watu mkanichague. So ilikuwa ushawishi ni wale wamechaguliwa.
Kweli, kweli.
Na baadhi ya wamechaguliwa ni wafuasi wa Mheshimiwa Mwaura na wengine ni wangu.
Siasa.
So ilikuwa ni changamoto. Lakini changamoto kuu, na ninapokuambia usaliti upo katika siasa, changamoto kuu ilikuwa kwanza nimaliziwe pale katika polling station.
Hiyo lazima kwanza.
Hiyo lazima.
Ulikuwa upigwe pale kwanza, uvunjiwe miguu pale.
pale, nipigwe Nivunjiwe miguu pale.
Sasa ibaki story yako kwisha.
Ibaki Story yangu imeisha. Kwa sababu nikimalizikia pale, story imeisha.
Imeisha. Chairman si chairman
Hakuna, hata huwezi sikika mahali kwa sababu hata si delegate. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, tulipambana. Tukapambana pale katika polling center yangu. Na Mungu akanijalia, nikapata kura 248 katika hicho kituo changu cha Municipal Social Hall.
Okay, okay.
So nikasema, "Ai, Hii nimepita sasa.
Ni Mungu.
Acha nisubirie ya pili." So tumekuwa na ushawishi, japokuwa tunasubiria huu mwakani tutakuwa pia na awamu ya pili. Lakini na imani Kama nilipita katika polling station, hiyo ingine tunaramba tukiendanga.
Sasa mheshimiwa, najua siasa iko very tricky.
Ya tu.
Vile unajua tu kabisa katika siasa zetu. Maybe nikuulize katika ile mambo yako venye umesongea pale Kongowea, maybe umefanya 1 2 3 katika in terms of development, in terms of empowerment. Najua kuna vitu vingi ambavyo nimejaribu kufuatilia nikiona ukifanya, especially sasa hivi watoto wanarudi shuleni, unapata kuna watu wanafanya donations za vitabu na nini na nini. So ningependa tu kujua katika ile background yako ya siasa, je, ni pillar gani zenye umeziweka katika siasa yako ya Kongowea kusema kwamba ya kwamba 2027 nataka hichi kiti na hii ndio njia ambayo nitaitumia kupata hichi kiti, kwa sababu ukisema una focus na uchama, huenda ukakosa kile kiti pale mbele, kwa sababu utaweka energy nyingi hapa katika chairmanship, alafu ukasahau pale mbele ya kwamba kuna kiti ambacho ni cha muhimu ambapo kile ndio ni zaidi ya hichi ambacho unakitafuta.
cha muhimu sana, Ukweli.
So ni vigezo gani, ni vitu gani umeviweka in alignment to ensure that at least by coming 2027 you'll have the political goodwill of our people of Kongowea, because they want to see, you know, they want to see Kelly at work. Hawataki stories za, si unajua sasa Wakenya hawataki stories za abunuwasi.
Kweli,
ya kwamba nitatenda, nitafanya, hawataki hizo sahihi. Wanataka action.
Yes. Ndugu yangu Kennedy, jambo la kwanza nikujulishe kuwa mimi sijaajiriwa na mtu. Mimi ni mfanyabiashara tu.
Yes.
La kwanza. Na la pili, empowerment, siwezi fanya empowerment kushindana na mtu ambaye yuko katika mamlaka. Yangu ni ile kidogo najinyima. Nakumbuka na familia pia.
Yes.
Lazima niangalie majukumu ya familia na niangalie majukumu pia ya wakaaji wa Yes.
Ambapo familia ni priority.
Na changamoto nimejaribu kadri na uwezo wangu na nashukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia bado nimeweza. Changamoto ambazo zimekuwa pale Kongowea, hususan ugonjwa, hizo mambo kama saa hizi mambo ya back to school na vitu vingi sana. Lakini nimejaribu sana. Kwa mfano kama leo, leo nimekuwa nikipatiana baadhi ya wazazi ambao wako very needy bursary. Ule mfuko wangu kidogo na ule mwingine nagonga milango kwa marafiki zangu wananisaidia, tunasaidiana. Hilo la kwanza. La pili, mwaka jana mimi mwenyewe nimekulia ndani ya soko la Kongowea. Na huwa ninahisi uchungu sana wakati mama anauza mboga pale chini, kipato chake ni kidogo, serikali ya kaunti nayo ndio inamfinyilia, analipa ushuru pale chini, akishikwa na haja ndogo ama kubwa pia analipa. Mwavuli, kivuli pale cha mwavuli pia analipia shilingi 100 kwa siku. Kiti anachokalia analipia shilingi 10 kila siku. Mwaka jana nilijaribu kadri na uwezo wangu, nikajaribu kutafuta ama nikanunua miavuli 50, nikajaribu kusaidia. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, waliopata walifurahia. Japokuwa kama ningekuwa na uwezo, ningewapatia Kongowea mzima yote. Lakini uwezo sikuwa na huo. La tatu, mwezi wa pili niko na program, niko na takriban watoto 10 ambao wanaishi na ulemavu, ambapo tayari niko na viti, wheelchairs, ambapo mipangilio yangu nataka niwapatie mwezi wa pili, tukianzia tarehe 10 ama tarehe 15, niwapatie. Na hizi viti pia kuzipata zinataka effort kubwa sana. Kwa sababu uwezo wangu ni kidogo, najaribu nabisha milango kwa mtu mwingine, rafiki zangu. Nimenunua mbili, mwingine ananiongezea moja. So nimejaribu kadri na uwezo wangu. So far so good, na Mungu ni mzuri, niko na wheelchair kama 10. Na mwezi wa pili kuna watoto needy ambao nitaenda kuwakabidhi hizo vitu. Na mimi ningeshauri watu wangu wa Kongowea na wasikizaji wa Junda, sifanyi hizi vitu kwa sababu nataka kiti. Kiti ama uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na vile vile, unajua sisi wanasiasa kuna kitu tunajisahau sana, tunajipiga kifua sana. Unaweza kuwa unataka uongozi, lakini kuna kifo pia. Usiwe unafanya empowerment ama unasaidia jamii ukitarajia ulipwe na kura. Mwenyezi Mungu anaweza chukua roho yako. Lakini jina litabaki kuwa fulani alitusaidia. Na pengine mtoto wako atakuja kusaidiwa na ile jamii.
Kabisa, kabisa. So, mheshimiwa, umesema jambo zuri sana ya kwamba mimi hupenda sana mtu anaye Gusa nafsi ya mlala hoi.
Yes.
Huwa nampenda sana, yaani ninaona kwamba ni mtu mwenye ana jambo zuri sana, lakini utakubaliana na mimi mheshimiwa kwamba watu hutumia hizo mbinu bado za kugusa wale wanyonge kujinufaisha wenyewe. Mimi nakumbuka vizuri, kuna jamaa alikuwa anafanya na Run Organization, yeah, alikuwa anasema kwamba yeye ako na orphanage. Sasa ile orphanage watoto walikuwa wanatumiwa hela, lakini ikapatikana kwamba watoto wanapata 0.1%.
Zingine anakula yeye mwenyewe.
Sasa sijui kama mheshimiwa pia, maana umesema kuna
Jambo la kwanza, mimi sina foundation na sina orphanage na sitarajii na sioni kama naweza ama nitakuwa na foundation for the time being, kuanzia sasa mpaka 2027.
Unabaki Kelly.
Nabaki Kelly.
Watu wakujue kama Kelly.
Mimi kama Kelly.
Watu wakujue yule jamaa wa kuja mashinani.
Bas.
Yule mfanyabiashara.
Period.
Wasiulize ofisi iko wapi sasa.
Period. Mimi sina ofisi. Sina ofisi.
Na unajua kuna ma MCA bana wameanza lakini tayari wako na ofisi.
Mimi sina ofisi.
Ofisi ni wewe.
Ofisi ni mimi. Kwa mfano sasa hii, na pole kusema nimechelewa, kwa mfano sasa hii tulikuwa na matanga ya ndugu yetu mmoja pale Kongowea. Alikuwa anafanya kazi pale sokoni. Alifariki wiki jana. Leo tulikuwa ndio tunamtoa pale Makadara. So ikawa ni ile rush kidogo pale, nipeane rambirambi zangu za mwisho, nikichomoka nikielekea huko.
Yes.
So mimi sina ofisi. Ofisi yangu ni simu. Unanitaka unipigie. Nakutaka nikupigie. Tukutane, Tumalizane, ama tukae tuko hoteli tunywe chai, tule lunch, tuzungumziane.
tumalizane.
Mahali tunaweza saidiana, tusaidiane. Mahali siwezi, sitaki nijipige kifua nimwambie nitaweza, ambapo sitaweza. Nitakwambia wazi hapa siwezi.
Hutaki kuwa ule jamaa kwa sijali, hiyo nitamaliza tu.
Sitaki. Wajua kitu kinaharibu wanasiasa, hususan sisi ambao tunachipuka sasa hivi, ni urongo mwingi. Kudanganya mwananchi.
Unasema mnadanganya zaidi, yani mnadanganya zaidi ya akaunti yako.
Zaidi, unadanganya kabisa. Sasa unapata unadanganya mwananchi, na ule mwananchi unakuja kumtarajia tena kupigia kura.
Alafu kisha anakuona sasa.
Na kesho anakuona.
Wengine ni majirani kule nyumbani.
Anakuona kabisa.
Umekosa unga, umeenda kukopa pale kwa
Ndugu yangu Kennedy, wacha nikwambie kitu nimerealize katika siasa na kitu nimejisomea hiyo miaka yote katika siasa. Ikiwa wewe unataka kuwa mwanasiasa, be honest. One, two, usijaribu kufanya vile mwenzako anavyofanya.
But mheshimiwa, utakubaliana na mimi ya kwamba politics is a game of deceit.
Yes.
Watu wengi sana, hakuna mtu amekuja kwa siasa akiwa honest.
Yes.
Pengine niseme, naweza toa mfano wa Ndindi Nyoro, pengine naweza sema kidogo yeye amekuja katika ile ya honest conversation whereby I can deliver, I can do some developments to my people through the true development. Pengine yeye, lakini watu wengi sana wamejificha.
Mimi navyojua, na ni vizuri kuongelea hili swala. Wajua siasa haijasilimu. Na siasa si madhabahu. Siasa kuna wakati itafika. Mungu akitupatia nguvu na uhai, 2027, kuna mahali inafika, inakuwa sasa si wewe yule mtu alikuwa anakujua, unavua kiatu. Kwa sababu hautakubali mwanasiasa mwenzako akuweke kidole mpaka pua. Itabidi na wewe ujaribu pia na wewe umweke chako puani pia.
Muoneshane vidole.
Muoneshane vidole. Kwa sababu siasa haipendi unyonge. Ukileta unyonge, unaenda nyumbani na mapema.
Unasema siasa ni mbinde.
Mbinde. Na katika siasa, ukiwa na unyonge,
utalia kila siku.
Utalia kila siku. Na utaishi kulia kila siku.
Nimefanyiwa.
Nimefanyiwa.
Nimetendewa.
Wakitenda ulikuwa wapi?
Ulikuwa umelala.
Ulikuwa umelala. Hii ni siasa. Hii ni siasa.
So, ni katika hapo hapo katika ile siasa umesema kwamba siasa ni mbinde. Siasa haitaki kulala.
Yes.
Siasa ni changamoto.
Kabisa.
Siasa lazima uwe mtu shupavu.
Kabisa.
Hivi tunapoangalia zile siasa za pale national na county level.
Yes.
Unapoangalia taswira yetu ya county ambapo ni ya ambao aliye kwa sasa ni Abdulswamad.
Yes.
Je, katika taswira zako unaona siasa za county ziko vipi? Anaweza rudi term, second term? Na tunaporudi katika national politics, Baada ya mzee kuaga, baba yetu tunampenda, baada ya yeye kuaga, je, unaona kwamba, nataka uchanganye haya maneno mawili katika national politics, unaona kwamba kutakuwa kidogo na vuguvugu, kutakuwa na uzito fulani, ama unaona kwamba rais wetu ambao ni kipenzi, tunasema ni kipenzi wetu, Dokta daktari, wenyewe ni daktari.
Yes. Yes.
Kwa mara ya kwanza Kenya tunakuwa na rais daktari William Samoei Ruto, anaitwa Billy.
Yes. Ndugu yangu Kennedy, kivyangu mimi na mtizamo wangu katika siasa za gatuzi la Mombasa, gavana aliye mamlakani, mimi sijui ni kitu gani anaweza kusimama mbele yangu akaniconvince aniambie nilifanya na nikafanya nikifanya. Hakuna. Nikupe tu mfano mmoja. Ukienda pale kwetu Kongowea, tuko na hospitali ya manispaa iko pale. Ile hospitali iko na allocation inapatiwa kila mwaka. Hizo pesa zinaenda wapi?
Unamaanisha hakuna development?
Hakuna. Hospitali ya umma imegeuka parking ya magari. Hospitali ya umma imegeuka mahali kwa watu kwenda kujipumzisha.
You mean sasa hii ni mandhari watu
Ni mandhari. Imekuwa ni kama Kengeleni, bustani ya Kengeleni. Juzi tumeona gavana amekuja amejenga hospitali hapa Kadongo. Ameanzia from down.
From scratch zero.
From scratch zero. Na Kongowea tuko na structure ambayo iko tayari.
Ina exist.
Kwa nini asingemalizia hii kwanza? Na ipandishe ile hospitali at least hata kama ni level 3, level 4.
Na kweli,
Hiyo ni kitu inawezekana. La pili, ukiangalia, unajua sisi wafanyabiashara kwa sokoni tunaumia sana. 'Cause bidhaa mingi ambazo tunazitumia kwa Mombasa zinatoka mashambani. Unapata gari imetoka mashambani, ikifika Miritini inalipiwa cess. Ilhali ikifika Kongowea inalipishwa tena. Na inalipiwa mpaka parking. So wewe jiulize, ikiwa yule mkulima na mwenye gari atalipishwa mara mbili, je, mchuuzi wa ndani ya soko?
Analipishwa karibu mara tano.
Karibu mara tano. Na kitu kinanisikitisha ni kuwa miaka ya nyuma, na si miaka ya nyuma, miaka 3 iliyopita nyuma, ama 2, ama 4, mchuuzi wa chini alikuwa analipa shilingi 20 kutandika mboga yake pale chini. Leo hii ni shilingi 50 kwa siku. Na mahali anatandikia hakufagiliwi, soko linanuka uvundo, halifagiliwi. Na ndio soko kubwa kuu East Africa, halifagiliwi ile soko. Mama zetu wako pale ndani ya soko wanafanya biashara. Sisi wanaume tunaweza kaba, tunaweza amua kwa sababu choo tunalipisha shilingi 10 kwa siku, ndaenda choo mara tano. Lakini mama zetu pale hawezi kaba. Anaweza ingia ile choo mara 10 kwa siku.
So means kuna infection.
Yes, anaweza ingia ile choo mara 10 kwa siku. Hiyo ni shilingi 100 amelipa. Na amelipishwa tena ushuru shilingi 50. Hiyo ni 150 kwa siku.
Huyu ni mama mmoja. Mama mboga huyu.
Mama mboga tu, mtu wa chini tu. Kwa mwezi huyo mama atalipa shilingi 4,500. Hata huku kwetu Junda, nyumba ambazo kwa maporomokoni tunalipishwa shilingi 800. Zina choo ndani. Mbona mama alipishwa 4,500 ushuru kila mwezi na choo halipi? Huo si ni uzembe wa gavana?
Kweli.
Ilhali soko halifagiliwi. So mimi, kivyangu mimi, hata akaja na nyimbo gani, mimi nitampinga left, right and center.
Na kweli kiongozi, kama lile soko lenu, kwa sababu wewe unafanya biashara pale ndani na wewe unataka kura kule upande huu.
Yes.
Sasa umeongea kuhusu gavana.
Yes.
Na kuna yule aliyechaguliwa kama MCA.
Yes.
Hivi hata yeye ameshindwa kuleta choo?
Wote wameshirikiana. Kwa sababu gani? Last year nilikuwa na zoezi la ufagiaji wa soko. Tukishirikiana na wachuuzi wa soko na kamati kuu ya soko. Tukawa na ufagiaji wa ndani la soko, tukafanya mpaka fumigation pale ndani ya soko. Na kiongozi mwenyewe ambaye anachaguliwa pale hakukanyaga katika ile zoezi.
Akalenga.
Akalenga.
Kaingia mitini.
Na yule mtu ambaye anauza pale chini atalipishwa pesa, lakini hafagiliwi pale ile nyumba. Hata wewe ile nyumba yako unalala lazima uifagie.
Ni kweli.
Lakini gavana mwenyewe hakuna kitu.
Lakini kiongozi, mbona wakija, wakati wanakuja na mikutano kunang'ara, inamaanisha inaoshwa usiku ama?
Hakuna kitu kama kile. Mimi nakuhakikishia leo hii, unaona mahali mtu anauzia pale kwake. Baadhi ya wachuuzi wameajiri vijana wao wenyewe.
Kwa sababu unajua
Mtu anafagia, anafagiliwa mahali anafanyia biashara, hapo anafagililiwa.
Kiongozi, mimi unajua mimi napenda soko sana. Is one of my hobby. I love market. I love buying good products and a fresh product. Napenda sana kuja sokoni most of time. Na then tumekutana mara nyingi sokoni.
Kabisa.
Naja kununua viazi tamu, nanunua mrenda pale, managu.
True.
Unaona?
Yes.
So sometimes nakuja napatana na jamaa pale wanapiga kazi. Napata jamaa anavuta ile uchafu wa tomato nini na nini. Mpaka najiuliza nasema maybe hapa wameajiriwa na kaunti ama unamaanisha wale jamaa wanaopiga ile kazi wameajiriwa na
Wale wameajiriwa na wenye bidhaa zao wanaofanya biashara pale ndani ya soko.
Tufunge ile soko.
Ushanaelewa?
Ile soko ifungwe.
Na unajua hii changamoto yote inaletwa kwa sababu gani? Anayetuwakilisha amezembea katika kazi yake. Mfano mwingine, tuko na mall imefunguliwa pale juzi, China Bazaar. Mimi huwa nasikitika sana kwa sababu asilimia kubwa ambao wameajiriwa pale si watu wa Kongowea. Ambapo mwakilishi wetu wa ward anajua, na mwakilishi wetu wa ward ana uwezo wa kwenda kuongea na ma HR ambao katika biashara pale ndani, waambie hili jumba la biashara liko ndani ya Kongowea na mimi ni mwakilishi wa eneo la Na kuomba na kurai hawa vijana watano nisukumie hapo wafanye biashara, nisukumie hapo waajiriwe.
anajua, Kongowea. Kiongozi, hebu ngoja kidogo. Unajua kuna mambo mengine yanakuwa mazito kidogo.
Nipata.
Unamaanisha job opportunity placement imefanyika pale China Square?
Kuna. Kuna total.
Hata gavana anajua?
Kuna, anajua, si ati anajua.
Hakuna vijana wa Mombasa?
Kuna kabisa.
Na kama wako ni wa wodi zingine?
Yeah. Kabisa. Sasa utakuja kutuambia ati gavana ananiambia ilikuwa, ama mwakilishi ananiambie nataka tena, tunataka tufanye kama hukufanya wakati huo, utakuja kutuambia nini? Ni kama leo hii kiongozi ambaye yuko katika mamlakani aje kutuambia nitafanya. Miaka 3 iliyopita ulikuwa unafanya nini?
Kiongozi, sisi kwetu hatuna hata ECD center huku Junda kwetu. Haya, Kongowea pia hakuna.
Balaa tu.
Pia nyinyi hamna title deed kama sisi ama mtadanganyia nini Kongowea?
Balaa. Balaa tu. Na mimi wajua mgala muue haki yake mpe. Mgala muue haki yake mpe. Mimi nashukuru mheshimiwa mbunge wetu wa Nyali. Amejaribu zile shule za umma, kuna ECDs ziko pale ndani.
Unamaanisha Mohamed Ali Jicho Pevu amezijenga kwa pesa ya CDF?
Yes. Yes. Yes.
Hakuna kaunti hata moja?
Hakuna. Kuna. Fika tu Kongeleni Primary uangalie vile shule imetengenezwa.
Nguvu ya Mohamed.
Yes.
Kaunti hakuna.
Hakuna kitu.
Barabara je?
Ndio usiseme.
Kabro hakuna kabisa.
Kuna.
Hakuna ya kaunti.
Kabro za kaunti ukihesabu ni kama tatu ndani ya Kongowea. Moja ni ile ya kutoka makaburini, Makuti makaburini mpaka main gate ya soko. Hiyo nyingine kuingilia Masandukuni ni ya Moa. Masandukuni mpaka msikiti Kadria ni ya Moa. Ile nyingine iko katika ofisi ya mwakilishi Kitaruni, Kaburi moja.
ofisi yake.
Ile nyingine kwa hapo Bambanya kutokezea Aljebra. Kisha hakuna nyingine. Kuna kabla nyingine gavana anaweza kutuambia alifanya.
There is a problem.
Unanipata?
Kuna shida.
Alafu unapata vitu kama hizi wanaziita sijui bursaries. Gavana mzima unapatia mwakilishi wa ward bursary form 300. Na ule mtu alichaguliwa na watu zaidi ya 4,000 ama 5. Ingekuwa mimi singezichukua, ningezikataa kwa sababu ni balaa kwangu. Utapatia nani uache nani? Na hii kitu ni mwakilishi wa bunge la Mombasa wakae chini. Kwa sababu ukiangalia kaunti zingine watu wanapewa mpaka ward funds, lakini ya Mombasa kuna.
Si nyinyi mnaambiwa kwamba nyinyi mmezoea kickbacks?
Hakuna. Ukiangalia katika siasa za national, kiuhakika baada ya hayati Baba Raila Amolo Odinga kwenda, kuna watu wengi sana watalia, wanasiasa wengi sana watalia, wengi sana, hususan hii Mombasa.
Unasema Mombasa kwa iko shida.
Hususan hii Mombasa Watalia sana. Ndugu yangu Kennedy, naweza kuambia kuwa kuna baadhi ya MCAs hawajawahi piga kampeni lakini walipita.
Yaani jamani,
Hajawahi piga kampeni lakini alipita. Kigezo kilikuwa tu ni kimoja tu, aeke picha ya baba, aeke picha yake na aeke picha ya gavana.
ya baba, Basi Ashashinda kura.
Basi. Ashashinda kura.
Alafu baba akija tu anaambiwa tuna gavana pale Kongowea, tuna fulani, mahali fulani tuna fulani. Haya, ule kijana wetu ndio huyu, tusaidie huyu kijana basi.
Through pass.
Through pass. Ndio unaona mpaka leo wamezembea, hakuna kazi wanafanya.
Sasa saa hii wajua tunapomalizia malizia, sio?
Yes.
Saa hii kulingana vile unasema kwamba kuna watu hawakufanya kampeni na wakapita.
Yes.
Je, penye wako saa hii, penye wako, wajua sasa kuna ile after the act. Sasa umebaki peke yako sasa.
Wajua lugha mtaani tunasemanga mavi kitambarani. Sasa hii hapo kitambarani. Kabisa. Kabisa.
Jamaa sasa unachemka tu.
Unachemka.
Napiga mahesabu asema kwa
Na ndiposa unamwona saa hii gavana ambaye yuko mamlakani anashinda kila siku tu kulilia tu broad based government. Wimbo ni mmoja tu. Rais hana kitu kingine.
Analeta mapati tu ya ODM.
Mapati tu, hakuna kitu kingine. Hakuna. Wewe niambie sasa vitu ambavyo zinafanyika saa hii ndani ya Mombasa. Mapati kibao. Sijui pati ya baba, sijui hizo pesa zingeletwa mashinani.
Watu wazitumie.
Wazitumie. Nikikumbuka kuna nia moja ilikuwa pale Mama Ngina. Iligharimu mamilioni ya pesa ambao ni pesa yetu ya ushuru. Takriban milioni 50.
Kama umetuambia ya kwamba mama mboga mmoja analipa shilingi 4,500.
Na 500.
Hiyo tayari nimeshapata jibu, hata sitaki kuuliza maswali.
Ushaona? Wewe niambie leo hii hizo vitu anazovifanya, sisi wananchi wajua tumeerevuka, si wajinga. Sasa tumeerevuka. Na ndiposa unaona sasa anajaribu kubembea katika mgongo wa Rais William Ruto. Kila mara tu maji hizi vyama tufanye hivi vitu hizi vitu.
Lakini ni juzi nimeona amefanya appointment ya yule aliyekuwa mlinzi wa Raila, akampatia kazi hapa county.
Huo ni upuzi, ndugu yangu.
Kama advisor wa security.
advisor wa Huo ni upuzi.
Inamaanisha Mombasa hakuna watu kama hao.
Sasa huo ndo unasikia ni upuzi. Kwa sababu gani? Tuna vijana wengi wana taaluma ya security, lakini hakuna.
Sasa ile
Wachana na huyo, kuna waziri ule alikuwa wa sports and culture, Ambani. Alimfuta kazi. Juzi amemregesha tena. Yaani unatoa uzembe, unaregesha uzembe.
Lakini sina katika hiyo docket moja naona ameleta watu wawili pale.
Yes.
Ambani alikuwa katika sports.
Yes. Kama waziri.
Kama waziri.
Yes.
Amemtoa katika sports, amemleta Mbaluya mwingine.
Ni huyo huyo tu Ambani.
Hapana, amemregesha. Kuna jamaa anasimamia, siku hizi ni mara mbili. Nadhani zimegeuzwa mara mbili.
Yeah.
Kuna youth.
Na, yeah, kuna ya youth na kuna ya arts something.
Yeah, culture, si ndio?
Yeah.
Naona pale pia kuna Mbaluya amewekwa.
Yes.
Alafu sports amepatia bado Ambani.
Yeah.
Okay, sawa. Na amefanya vizuri pia kwa sababu ameanza kuangalia jamii ya Kibaluya.
Kuna kitu kama hiyo. Hiyo ni upuzi. Ndiposa nikakwambia kuwa kifo cha Raila ni pigo kubwa sana kwa baadhi ya wanasiasa wa Mombasa na Kenya kwa ujumla, na ni furaha kubwa sana kwa baadhi ya wanasiasa.
Nyinyi ambao mnachipuka.
Yes.
Sio useme tu nyinyi.
Ni furaha kubwa sana. Japokuwa raha yetu si kuwa baba au amekufa ndio tupate uongozi. Hapana.
Yes, yes.
Na sisi tunamuombea kila la heri, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema palipo na wema.
Yes.
Lakini ni pigo kubwa kwa wanasiasa. Kwa sababu walikuwa kuna kitu mtu akisimama jukwaani, tunasema ni Baba Amolo Raila Odinga basi.
Basi.
Umati unampigia kelele, da, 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 kisha.
Kisha.
Alafu sasa wanabebwa na gavana. Hiyo ndio unaona tumekosa maendeleo.
Jambo la mwisho kwa watu wa Kongowea, ungewaambia nini jioni ya leo?
Mimi jambo la mwisho kwa watu wa Kongowea ni kuwarai tu. Tumeingia msimu wa siasa. Na katika msimu wa siasa mambo huwa ni mengi sana.
Yes, yes.
Tusiangalie mirengo ya chama, jambo la kwanza. La pili, tuangalie mtu. Je, huyu mtu tunampa, ataweza?
Yes.
La tatu, pesa zitakuja. Najua mabwenyenye watakuja. Na pesa tutazila. Zikija kuleni. Lakini mimi kama kijana wenu ambao tumekulia na nyinyi pale Kongowea, mimi nina imani na nyinyi.
Wakuangalie.
Nina imani na wao kabisa. Na nina imani nao kabisa kuwa hawataniangusha. Na mimi tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, wakati wa kura ukifika, wajitokeze, wanichague, na mimi nina uhakika sitawaangusha kabisa. Siwezi waangusha kwa sababu Mimi naamini katika soko la Kongowea asilimia kubwa 70 ama 80 ni wafanya biashara.
Yes, true, true, true.
Wafanya biashara na ndio wapiga kura wa Kongowea.
Kabisa.
So hakuna vile mimi naweza kwenda kumdanganya mfanya biashara kumwambia nitakufanyia hivi na hivi na hivi, na ni uongo. Kauli mbiu ya wafanyabiashara wa soko ni moja tu, tumekupatia biashara zetu utazilinda.
Safety.
Yes. Kuzilinda kivipi? Cartels. Hao ambao wanatapeli pale Weighbridge. I mean, hapo sasa wanatutapeli pale. Kwa sababu huu mzigo ukija hapa, huyo mtu ataumia. Na itabidi apandishe mzigo, na akipandisha mzigo mimi naweza pigiwa sifa na naenda Kongowea sokoni nguo utauzwa shilingi 200 na nikiingia mtaani nauziwa 220. Sasa ni watu mtaani. Bali ni watu mtaani.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Oh, asante sana. Tumekuwa na mwenzetu kiongozi wa maeneo yale ya Kongowea, amekuwa kiongozi wetu kwa majina mmemsikia, anaitwa Kelly, na amejitokeza wazi wazi, amewaelezea yale mazuri na maovu yanayotendeka ndani ya Kongowea. Mimi jambo langu la mwisho ni kuambia wana Kongowea, nyinyi ndio wenye nguvu. Hawa ni viongozi, lakini nyinyi ndio wenye nguvu. Nguvu zenu ni kura zenu, nguvu zenu ni yale maendeleo mtakayaona pale mashinani, nguvu zenu ni vile mnavyoishi, nguvu zenu ni nyinyi vile mtatoka asubuhi mseme ya kwamba tumeamua kutembea na kiongozi wetu. Sisi kazi yetu studio ni kuwaalika na kuwaleta viongozi wenu na kuwaongelesha. Nimekuwa mwenzenu mwelekezi katika siku ya leo, ndugu yenu Ibrahim Kennedy Okome, na nimekuwa pamoja na mwenzangu ambaye ni kiongozi wa eneo lile la Kongowea, kiongozi kijana barubaru, kiongozi mtafuta kura, kiongozi anayejituma, kiongozi ambaye ameleta kila kitu mbele yenu akawaeleza, Kelly. Asante sana Kelly kwa kuja katika studio zetu.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana. Na kwa watazamaji, bila kusahau ya kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, na pia upande wa pili tuko na ndugu yetu ambao ni mwelekezi wetu pia upande wa studio ambao anaitwa Mr. Boni. Yeye ndio huwa anatufanyia mambo mengi. Tunakushukuru ndugu yetu katika upande wa pili, na tunasema ni asante kwa Wanajunda, tunasema muwe na jioni njema ama usiku mwema. Nimekuwa mwenzenu bado narejelea pale katika studio zetu za Junda TV, Ibrahim Kennedy. Asante.
Junda TV.